Je, umehangaika muda mrefu ukisumbuliwa na majini, mashetani na mizimu ya kichawi? Jibu limepatikana. Dawa bora kabisa inayofukuza mashetani na mizimu ya kichawi ni Twaghut. Twaghut ni dawa inayofukuza mashetani na mizimu, mizimu inayozuia riziki za watu, mizimu inayoharibu na kuvunja uchumba, mipango na ahadi za watu, mizimu inaua watoto na kuwafunga vizazi, mizimu inayosumbua katika nyumba tunazoishi, mizimu inayotia maradhi katika miili yetu, mizimu iletayo njozi mbaya usiku, mizimu igombanishayo wanandoa, mizimu ya kichawi na majini wa kupunga. Wasiliana nasi kwa simu namba 0776 969 998 au 0765 893020, pia 0713 439891. Karibu upate ufumbuzi wa tatizo la mashetani na mizimu iliyokusumbua kwa muda mrefu.
Assalamu alaikum mutabiuna al-a'izza. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana, ndugu zanguni, kwa uwezo wake subhanahu wa taala, ni kwa mara nyingine tena tunakuja na darsa kubwa kabisa ambalo Allah subhanahu wa taala amelielezea kwa mapana yake na kwa uzito wake. Ama mada yangu leo hii tutasema anwai al-aini, aina za vijicho. Anwai al-aini, aina za vijicho. Kumbukeni ndugu zanguni, vijicho ni kitu kikubwa sana, kizito sana, kibaya sana katika maisha ya mwanadamu. Wengi wamepatwa na vijicho na wakaharibikiwa kazi zao, wakaharibikiwa mali zao, wakafilisika, nyumba wakaziuza, nyumba wakazitelekeza, na hata hawajui wana mali kiasi gani, hawajui watoto wao wanakula nini, wanavaa nini. Yani wamewatelekeza wazazi, wakatelekeza watoto, wakatelekeza wake, yani mambo mengi sana sana sana. Mifugo imeharibika, mashamba yameharibika, chuma ulete katika mashamba na mambo mengi sana zaidi ya sana. Yote hayo inaitwa al-ainu, kijicho. Ndugu yangu, ambatana na mimi ili tuweze kuona makubwa.